Faida ya kuomba maombi yenye majibu. Haleluya. Faida ya kuomba maombi yenye majibu. Shida tulionayo sana nyakati za leo, watu wanapenda kuombewa, sio kuomba. Na ndio maana unaweza ukaona makanisa mengi tunazunguka kule na huku, watu wanatafuta kuombewa wala sio kuomba. Hiyo ni shida ambayo imeikumba kanisa. Unisikilize. Lakini leo nataka nikufundishe kuomba mwenyewe. Lakini si kuomba tu, lakini maombi yanayoleta tija na majibu. Maombi ni nini? Nianzie hapo. Kabla ya kwenda mbali, nianzie hapo. Maombi ni nini? Nitakupa tafasiri ya kibiblia. Maombi ni mawasiliano baina ya wanadamu na Mungu. Maombi ni majukumu aliyopewa mwanadamu. Majukumu hayo yanakufanya uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kuomba na uombe ili uwe na mawasiliano mazuri na Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, maombi ni mzigo tuliopewa wanadamu kuutumikia. Praise the name of living God. Praise the name of living God. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye haombi, maana yake kwa lugha nyepesi, hana mawasiliano na Mungu. Na kama huna mawasiliano na Mungu, wewe hujui ni nini kilichokuweka duniani. Nataka nikupe mfano mmoja. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na aliacha enzi na utukufu mbinguni, na alikuwa na heshima kabisa, na alikuwa ni Mungu kule mbinguni, maana yake alikuwa anaabudiwa na alikuwa anapewa heshima. Lakini alipokuja duniani, kabla hajaanza kazi ya Mungu, alienda mlimani kufunga na kuomba.
Amen.
He was a son of God. Na alikuwa na uwezo wa kiungu kabisa. Nisikize kwa makini. Wewe ongea na wewe, kuna kitu nataka nikuelekeze, utakielewa. Huyu ni mwana wa Mungu ambaye ana upako wa kutosha na ana uungu wa kiungu ndani. Lakini bado kabla hajaanza kazi ilimlazimu aende kuomba. Kwa nini? Kuna siri gani katika maombi? Biblia inasema akaenda mlimani akaomba siku 40 usiku na mchana. Hali hali. Kwa nini? Anatafuta ukaribu na aliyemtuma.
Amen.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama hauombi hauna ukaribu na mtu aliyekuweka duniani. Kitu ambacho nataka uelewe, shetani haogopi maombi. Nataka vizuri. Usifikiri shetani haogopi maombi. Shetani anachoogopa ni uchaji wa ndani na hofu ya Mungu. Wakati yuko kule mlimani, kule kule shetani alimkuta akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Lakini yuko kwenye maombi. He was praying na he was anointed. Lakini anamkuta kule kule kwenye maombi, anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate na wewe. Na bado upako. Japo Biblia imenyamaza, haituambii ilikuwa ni baada ya siku ngapi. Maanake alipoanza maombi hatujui alianza kumjaribu baada ya siku ngapi. Biblia imenyamaza. Lakini maana yake alikuwa anamalizia maombi, maana baada ya majaribu alishuka kuja kuanza kazi. Maana yake ilikuwa ni mwishoni. Unaweza kuelewa? Kwa hiyo shetani haogopi maombi. Haogopi maombi. Anachoogopa shetani ni ushindi wa uchaji ulio ndani ya mtu.
Amen.
Yaani ukitengeneza ukaribu wewe na Mungu, Biblia inasema kwamba mkimbieni shetani naye atafanyaje? Atakimbia. Kwa hiyo unamkimbia, unakimbilia wapi? Maana yake kuna mtu mwingine lazima mkimbilie ili anapomwona yule mtu shetani afanyaje? Akimbie.